Changamoto itakayowakabili walimu pindi tu watakaporejea kazini siku ya Jumatatu ijayo baada ya wiki mbili za mgomo ni jinsi ya kukomboa muda uliopotelea ama uliopotea ili kukamilisha mafunzo kama yaliyopangwa katika silabasi. Je, Wizara ya Elimu itasongeza muda wa kufungua shule ama wa kufunga kumradhi shule ili kuruhusu walimu wakamilishe silabasi au walimu watatumia mbinu za aina gani? Mwanahabari John Juma ameweza kufanya mazungumzo na baadhi ya walimu wakuu hususan katika shule ya Pangani na Parklands kuhusu swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Muhula wa kwanza katika shule za humu nchini uliratibiwa kudumu kwa kipindi cha wiki 14 ili kuruhusu walimu kukamilisha silabasi kama ilivyoratibiwa na Wizara ya Elimu. Muda huu pia ungetumika kuwashirikisha wanafunzi katika shughuli nyinginezo kama vile michezo na tamasha za nyimbo na kuigiza. Lakini kufuatia mgomo wa walimu ambao umekuwepo tangu wiki jana, tayari muhula huo umepata mapungufu ya majuma mawili. Walimu wanasema Wizara ya Elimu haina budi kuratibu upya muda muhula, la sivyo mitihani ya kitaifa utafika mapema kabla wanafunzi kujiandaa vilivyo.
I'm sure the ministry itself is thinking of this issue, and they may, in their own wisdom, revise term dates, and then as schools we will adapt the new term dates and catch up with the lost time that way. So we are expecting various solutions to come into play, both from the ministry itself and those which are designed in the school, based on their time, their own local timetables.
If the ministry will extend the term by 1 week or allow us to teach during the holidays for 1 week, there are many options, and I am sure we are going to cover our syllabus.
Jumla ya wiki 39 zinahitajika kila mwaka kukamilisha masomo na shughuli za shule. Miongoni mwa mapendekezo yakiwa kuchelewesha likizo za Aprili na Agosti ili kusawazisha muda uliopotea. Muhula wa kwanza ambao sasa utaanza rasmi Jumatatu ijayo ukipendekezwa ukamilike tarehe 17 Aprili. La sivyo, walimu na wanafunzi huenda watatumia mbinu ambazo serikali imepiga marufuku.
Maybe engage our students on Saturdays or even after school, and maybe work harder even during the normal time.
Day schools, I don't know, maybe some may choose to bring their children maybe earlier to school, start the day earlier, or maybe end the day a bit later.
Afueni ni kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakijisomea.
I could see them reading very hard, summarizing their notes, so that when the teachers will come back and they are maybe covering new topics, they'll have worked on the past topics.
Yote kenda, kinachotakiwa na wote ni kwamba wadau wote husika wapate haki, ikiwemo walimu, wanafunzi na hata wazazi. John Juma, KTN